Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kwa tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Tiffah Dangote, Princess Tiffah, mtoto wa Diamond Platnumz, ameweza kupokea sifa nyingi sana, lakini pia sifa zingine zikienda kwa Zari the Boss Lady kwamba ni mwanamke ambaye anajitahidi sana kulea watoto wake vizuri, ni mwanamke ambaye anapambana sana kuweza kuwalea watoto wake katika maadili ambayo ni mazuri na anawafundisha kila kitu. Nakumbuka kipindi kile cha nyuma walipokuja huku Tanzania, Zari the Boss Lady akawa amepeleka kutembelea wagonjwa hospitali, watoto wakawa wanajifunza vitu kwamba sisi tunaishi maisha ya raha sana, kumbe kuna watoto wengine ambao ni wa umri wetu wanateseka vitandani. Kwa kina Tiffah wakawa wako pale hospitalini wanaangalia wagonjwa. Kwa Zari akapewa sifa sana kwamba ni mwanamke ambaye anajitahidi sana kuwafundisha watoto wake licha kuwa yeye ana pesa nyingi, watoto wale, Tiffah babake ana pesa, Zari ana pesa, lakini nitakiwa ujue maisha, kuna maisha ambayo kiukweli mengine si mazuri kwa binadamu wenzetu, wanaishi maisha ya ziki, maisha ya tabu, mateso, vitu kama hivyo. Sasa hapo kuna video ambayo ni Tiffah akifundishwa jinsi ya kusonga ugali, kupika ugali jamani. Kuna watu ambao hawajui kama kina Abichami, hawajui hata kidogo, lakini Tiffah bado mtoto mdogo sana, miaka 7, miaka 8, lakini kanapambana kujifunza kupika chakula kama ugali. Watu wengine wanashindwa, watu wakubwa hawawezi. Kwa maana yake hapa mtoto kiukweli naweza kusema kwamba Zari the Boss Lady big up sana, kwa sababu ni mwanamke ambaye unaonyesha jinsi ya kulea, unajua jinsi ya kulea watoto wako, hasa mtoto wa kike anatakiwa aishije, kwa sababu one day atakuwa na familia yake, halafu ndo anakuwa hajui kupika chakula. Mwisho wa siku mwanamke anafukuzwa ukweni, anafukuzwa kwa mwanaume kwa sababu ya vitu vidogo vidogo kama hivi. Vitu kama hivi nakuwa si fresh. Mtu kwanza video ambayo Zari the Boss Lady ameweza kuiposti ya Tiffah akijaribu. Anajaribu lakini sio kwamba anaweza, anajaribu kwa sababu anavyofanya kama vile anakonda ndizi. Lakini amejitahidi sana. Kama toka ndio video akaja kwamba Happy New Year from East Africa. Napenda sana. Huyo ni Tiffah. Huyo Juma Lokole akasema kwamba Tiffah mwanangu, iko chakula kimewashinda watu wazima kupika, tulia, utoungua bwana, acha kabisa. Wasema we Tiffah taratibu jamani, unatuchanganya ise. Wasema kwamba huyu mama anafanya kitu kikubwa sana kwa Tiffah. Mtoto anatakiwa kufundishwa na huo ndio umri sahihi kwake Tiffah kufundishwa. Wasema kwamba Tiffah anavurugu huyu jamani, mpishi ni hatari. Shilole akasema kwamba da, ni hatari kwa kweli. Wasema eti kinachamsha hawajui kusonga ugali, kina Abichami anamaanisha, ila binadamu bwana, mwenye hela anasonga, maskini eti hajui. Tiffah ana pesa lakini anajua kusonga ugali. Wengine ambao hawana pesa, oh mimi sijui, mara si sijawahi, ni ujinga mtupu. Wasema kama proud of you Zari, you are such a golden mama to the T. Go go go. Wasema this girl sometimes a village girl, sometimes city girl. Yaani mwanamke anajua kulea watoto wake vizuri. Kwa wakati mwingine Tiffah anaishi maisha ya kitajiri ya kimjini zaidi, wakati mwingine anaishi maisha ya kijijini. Sasa kupika ugali jamani ndio maisha ya kijijini, kwamba watu wapikaji ugali wa mjini. Kuna watu wanaishi Bongo wanauliza jamani jinsi ya kupika ugali, eti unaweka nini na nini, chumvi na sukari kwenye ugali. Si ni ushamba huo? Wanasema kwamba huyu ni mwalimu mzuri kabisa, Zari yuko vizuri sana, analea mtoto wake katika misingi na maadili ambayo ni bora kabisa kwa kutokea. Wasema wakati babako anahangaika na mama zako wadogo, wewe unahangaika kujifunza kupika ugali. Hakika wewe ni mtoto bora wa kuigwa. Wasema hapa hatujajambiwa, maana hata kushika mwiko ni kikwetu kabisa, halafu kanaonekana kana nguvu hadi raha. Okay, anamaanisha hatujaibiwa, kwamba Tiffah hatujaibiwa kabisa, maana kanashika mwiko kama tunavyoshika sisi wa Tanzania. Kwa hiyo Zari hakutuibia.
Wasema hapa mtoto huyu anafundisha vitu vizuri sana. Your mom amebarikiwa. Hongera sana Zari the Boss Lady, kuwa mama bora kabisa. Wasema unapika kande, unapika kama unapika makande jamani, ila hongera sana Zari, unalea watoto wako vizuri, unamfunza kila kitu. Hicho tu ndo napenda kutoka kwako, Zari the Boss Lady. Wasema alafu unakuta kuna binti anashinda maombi, anamuomba Mungu ampe mume, ila hata kupika ugali hajui. Unapata mwanaume gani na unapata ujasiri wapi wa kuomba mwanaume, wa kumuomba mwanaume, kumuomba Mungu akupe mwanaume wakati kujua kupika vitu kama hivyo huwezi, unazidiwa na kina Tiffah. Unasema kwamba Bon Travel, la Bere Fere, nakupenda sana tena sana wewe, ukati tamaa, unajua kupika ugali ila wamama wakubwa unawazidi. Hongera sana Tiffah. Wewe ndo roho ya Mondi kweli kweli. Unasema mtoto wangu hadi nazi nimemfundisha kukuna when she's just 5 years, na huwa anafanya hivyo na anakanda mpaka mandazi. Kiukweli ni vizuri sana mwanao kumfundisha akiwa bado mdogo sana, hapo utajivunia baadaye, hata kama ukiwa umeumwa anakusaidia kufanya kazi za nyumbani. Wasema hakika napenda sana unavyomlea huyu binti yako, hakuna star mwenye kuwaza haya. Big up sana Zari. Wasema kwamba good job T Dangote. Wasema kwamba grooming a child is everything you can ever offer them, cause characters last forever and then material stuff. Well done Zari the Boss Lady. Wasema kwamba sema Zari kwenye malezi yuko vizuri sana, binti yetu analelewa bwana, tena analelewa vizuri kweli kweli. Wanasema kwamba Princess Tiffah is making fufu. Yes, happy new year to you African Princess Tiffah Dangote, tunakupenda sana all the way from Nigeria. Mashabiki hawa kutoka Nigeria, wa mashabiki wa kwake Tiffah. Unasema kwamba Latifa yupo vizuri, wasichana wa siku hizi wengi utasikia wakisema hawajui kupika ugali. Keep up it. We mwanamke unajua kulea watoto kweli kweli. Hongera sana Zari the Boss Lady, nakupa kongole kwa hiki ambacho nakifanya, hakika umeweza. Huyu anasema kwamba ugali ndoige. Huyu anasema kwamba ai ni hatari sana, hongera. Anasema kwamba mwaka 2023 mtoto anaanza kujifunza kupika chakula. Unasema Shilole njoo umchukue huku Tiffah, umfundishe mapishi awe anakusaidia pale kwenye mgahawa wako. Maana inaonekana mtoto amefunzwa kweli kweli na anajua tena. Kwa hiyo anamwambia Tiffah aende akapike pale, aende akapike kwa Shilole, kwa Shishi Baby. Mambo ni moto, mambo ni hatari. Mambo ni hatari aisee kweli kweli. Unasema kwamba nawapenda sana jamani, huyu mtoto nampenda sana, Zari the Boss Lady, anajitahidi kumlea mtoto katika misingi ambayo ni mizuri sana. Unasema kwamba Tiffah, Tiffah, Tiffah nakuita mara tatu, wewe binti ni mzuri, halafu babako na mamako wana pesa lakini bado unafanya vitu ambavyo ni vizuri kweli kweli. Hongera sana Zari the Boss Lady na Mondi kwa kuweza kulea watoto wenu katika maadili ambayo ni mazuri sana. Nawapenda na Mungu awabariki nyie na watoto wenu. Bwana, uona maoni gani? Weka comment hapo chini sisi nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwa channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha tunapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Na kusimamisha neno kwa subscribe, baada kila makengele kusema la moja.